Mwana nakusogezea hii hapa kabisa ya moto ambazo huwezi kuipata sehemu yoyote zaidi ya Bongo Trend. Na Bongo Trend bwana ni habari ya mjini ya moto kabisa. Nakusogezea hii hapa ambayo ni exclusive kwako. Kama unakumbuka bwana, wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano mazito. Hapa namaanisha Kajala Frida pamoja na Harmonize. Sasa bwana, inaposemekana bwana, kumbe bwana hivi katikati baada ya kugombana Kajala alienda kulala nyumbani kwa mchizi. Yaani hapa namaanisha alienda kulala nyumbani kwa Harmonize. Na issue ilikuwa ni ngumu kabisa baada ya Konde Boy Harmonize jeshi mtu mbaya kabisa alikuwa yuko safarini na bidada alienda pale bila taarifa. Watu wa karibu na Harmonize wakamtonya bwana, bidada yuko hapa. Harmonize bwana akabidi achukue flight na kurudi mapema tu nchini Tanzania. Alikuwepo nje kidogo ya Tanzania, lakini katika bara hili la Afrika. Kurudi akamkuta bidada bwana, akaongea na bidada akaamua kuomba chumba pale pembeni kwa nyumbani kwa Harmonize aweze kulala na siku ya pili aweze kuondoka. Lakini mshikaji bwana alimwambia hapana, nyumba ni kubwa na pia nyumba bwana ni ya kwetu, unaweza kulala chumbani kwangu and sitaweza kukusumbua na kitu chochote. Na chini chini inaposemekana bwana, bidada alilala bwana chumbani kwa mchizi siku mbili alikaa nyumbani kwa Harmonize na akaondoka na jioni yake akarudi tena. Alafu bwana nataka kusema hajarudiana. Hey, hawa wanatuchora bwana. Huu muziki naona kama sharudi hivi, lakini bwana, ili uzidi kufuatilia story hii bwana, usiache kuminya alama kengele, usiache kuminya neno subscribe ili za moto zinazokuja uweze kuzipata. Ni za moto ndani ya Bongo Trend. Oya we, baki na sisi.